Rais Magufuli ameitendea haki Tanzania. Rais Magufuli ameiweka Tanzania kwenye ramani. Rais Magufuli ameiheshimisha Tanzania. Leo tunajivunia sana kuwa na rais wa aina yake. Yako mataifa ambayo yanatamani kumpata mtu aina ya Magufuli. Sisi Mwenyezi Mungu ametubariki, tumempata Rais Magufuli. Naomba ndugu zangu wa Dodoma, kata ya Nkuhungu, ikifika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 tujitokeze kwa wingi, twendeni tukamchague Rais Magufuli aendelee kuijengea heshima nchi yetu. CCM oye! Mlinipa miaka 5, sikuwahi kuwa mbunge, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Sasa narudi, nafahamu njia za kupita, nafahamu sehemu ya kubonyeza, nafahamu sehemu ya kukanyaga. Nimeshakuwa mzoefu sasa. Mtarajie makubwa zaidi katika miaka 5 mingine inayokuja. Mlioyaona miaka hii 5 nilikuwa najifunza, kazi inaanza sasa. CCM oye! Ndugu zangu wa kata Nkuhungu, mkinichagua kuwa mbunge nitafanya yafuatayo. Kuna changamoto ya masuala ya afya. Kata yetu ina watu wengi sana hivi sasa. Huduma hii ni muhimu, lakini tayari kwa kulitambua hilo, kata Nkuhungu imeshatengewa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kituo cha afya. CCM oye! Lakini hatujawaacha, na soko pia fedha imetengwa kwa ajili ya kuondoa adha hii ya muda mrefu. CCM oye! Naomba mumrudishe Daudi. Mpigieni kura Daudi aendelee kuwa diwani wenu. Yeye atafanya kazi ya kunikumbusha, yeye atafanya kazi ya mara zote kuhakikisha kwamba anakuwa mstari wa mbele. Mimi na yeye tushirikiane kutatua changamoto za kata ya Nkuhungu.